Ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu, subscribe, like, comment na share YouTube channel yetu Yammy Yami TZ.
Pia zilo imara na leo nazihubiri za bora.
Swahiba FM.
Okay, tuje kwenye Pampers ambazo zimeonekana zikiuzwa kutoka kwa Yammy Yami. Nataka nijue labda kuna aina ngapi za Pampers kwa sababu sasa hivi kuna umri tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna mpaka kufikia umri gani labda mtu hawezi kupata Pampers kutoka Yammy Yami?
Kwanza niwaambie kitu kimoja wasikilizaji na Watanzania kwa ujumla. Soon, karibuni kuna kuja Pampers za watu wazima. Hichi ni kilio cha Watanzania.
Ndio.
Na zipo, lakini tunataka tulete zile ambazo zina kiwango ambacho mtu akitumia atajisikia raha na atafurahi, kama ambavyo tuliweza kuwa meet yale mahitaji ya watoto. Sasa hivi tunakwenda kuwa meet.
Ndio.
Kwa hiyo hata mtu kama 15, 10 na ngapi, kwa hiyo katika kiwango chochote kile aweze kutumia zile Pampers akiwa na matatizo. Kuna watu pengine na maradhi ya kuendelea, yani wanawake hawawezi kujisaidia wenyewe.
Kabisa.
Kuna wagonjwa ambao ni wazee wako vitandani. Kwa hiyo hili niseme kwamba karibuni tu, nafikiria ni wiki inayokuja, tayari tutakuwa tuna huo mzigo ambao tayari wateja wetu wataweza kupata huduma hiyo ya Pampers za watu wazima. Umeniuliza swali zuri sana. Sisi tumeangalia mahitaji ya rika zote.
Okay.
Kwa mpaka sasa hata mtoto ambaye anafikia miaka 4, 5, 3, huyu anaweza kaa anaendelea kuvaa Pampers zetu.
Ndio.
Tunaiangalia zaidi jamii.
Ndio.
Kwa hiyo ilikaa bodi ikaona kuna haja ya kuwasaidia wasanii ambao wapo Zanzibar. Na sio tu kwenye kasida, hili ni kasida, nashid, lakini pia hata tamthilia za Kiislamu.
Na shida.
Na tumejikita zaidi kwenye mambo
Aha, okay.
Dini.
Kidini.
yanayozungumzia dini, hatukwenda kwenye upande wa pili kwa sababu tunaamini kwamba tuna maisha baada ya kifo.
Sawa.
Mimi naomba nitoe shukrani za dhati sana kwa wasanii wote wa kasida, wasanii wa mchezo kuigiza kina Mau Mpemba ambaye leo yupo hapa, naye alituunga mkono katika 100%. Hakujali, akasema mimi niko tayari, na sio tu kama nikavyosema ni kasida, basi hata michezo ya Kiislamu. Lakini zaidi naomba nimpe shukrani za dhati sana Ukhti Adila kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye alijitoa sana kwa Yammy Yami, na yani ametumia muda wake mwingi sana. Na amekuwa ni kigezo ama amekuwa ni mfano kwa wengine kuona kwamba mimi naenda kuisupport Yammy Yami.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru sana, sisi tuko tayari kuendelea na jambo hili ili kukuza tasnia za sanaa za kasida na tamthilia na nashid katika sanaa za Kiislamu.
Yammy Yami, popote ulipo, tumekufikia. Fungua Android yako, subscribe, like, comment na share. Yammy Yami TZ.
Nashukuru mimi Yammy Yami wamenipokea vizuri na nakwenda pale walituita, walitaka kama sisi kutukuza vipaji vyetu.
Ndio.
Na nashukuru mimi sikupinga hilo swala, nikawaambia sawa, nikakubali na nikaenda. Kwa kweli sasa hivi naiona faida yao.
Yammy Yami.
Naiona faida ya Yammy Yami. Toka nilipo mpaka sasa hivi nilipofikia hapa. Naiona faida.
Hebu tuambie kipi ambacho umekiona, maanake kuna utofauti gani before ya kuwa Yammy Yami na sasa hivi ulipoingia Yammy Yami?
Sasa hivi nashukuru alhamdulillah. Kwanza nilikuwa zamani na sasa hivi tofauti. Zamani ilikuwa kasida zangu zinatoka vizuri tu, lakini toka niingia Yammy Yami nashukuru kasida zangu zimezidi yani
Ndio.
Kusikika.
Kusikika.
na
Una lipi jingine labda la kuzungumzia kuhusiana na hao wenzako ambao mnashirikiana katika tasnia hii ya kaswida, na una ujumbe gani kwao?
kubwa mimi nawaambia kwamba wasiache Yammy Yami, kwamba waje na wao, kwa sababu pale pana studio sasa hivi na tuna rekodi.
Okay.
Kwa hiyo mtu yoyote mwenye kazi yake, mwenye nashdi, mwenye kasida yake anakuja pale anarekodi. Kwa kweli na mimi ndo nipo pale, nashukuru alhamdulillah, na kasida zangu zinakwenda vizuri tu.
Na mtu akihitaji labda mtu wa nje ambaye kwa hahusiki na kampuni ya Yammy Yami, anakuwa analipia kama studio nyingine ama vipi? Nataka nifahamu hapo.
Yeye anakuwa analipia kama studio nyingine.
Aha, sawa.
Kwenye line, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, tunazungumza na nani, uko wapi?
Rawani kwa pale somo.
Aya, karibu.
Rawan, uko tayari kwa swali?
Haya, asante. Naam.
Nitajie bidhaa 4 ambazo zinapatikana Yammy Yami kwa sasa.
Kwa sasa
Item 4.
yani kuhusu vipampers eh?
Yani bidhaa 4. Hiyo Pampers ni bidhaa moja, nitajie nyingine 3.
Haya, kuna baby pad, kuna eh?
Lady pads. Endelea, endelea.
Mwingine sawa, tukushukuru pia. 0772102900
Msikilizaji, ni sauti ya kinyonge sana, wananiita Mudi Flavor kutoka pande fulani hivi za Fuoni.
Karibu, upo tayari kuweza kuulizwa maswali na Yammy Yami?
Haya, niombe Mungu tu inshallah, nipo tayari.
Sawa.
Karibu sana na swala lako ni kama lifuatalo.
Naam.
Suala linasema ni bidhaa gani ambayo inasubiriwa kwa hamu kufika ya Yammy Yami?
Okay.
Kidogo maana sauti iko chini.
Unaipenda Yammy Yami? Muulize.
Anakuuliza unaipenda Yammy Yami?
Sana, tunaipenda, ndio maana maswali jibu.
Toa sababu tatu kwa nini unaipenda Yammy Yami.
Sana zaidi sana.
Anakuambia utoe sababu tatu kwa nini unaipenda Yammy Yami.
Kwa nini naipenda Yammy Yami?
Ndio.
Halo?
Halo, tunakusikia. Unaambiwa utoe sababu tatu za kuipenda Yammy Yami.
Haya, sababu tatu za kuipenda Yammy Yami, la kwanza, binafsi mimi mwenyewe naipenda Yammy Yami kwa sababu ya kwanza, sababu ya kwanza ya kuipenda Yammy Yami, ina vifaa bora, vifaa vyenyewe kama hivyo Pampers, sijui miswaki, sijui sabuni, sabuni zake nzuri, kwanza hazichuni mikono, la kwanza, na Pampers zake kwanza hazimtoi mtoto yale malengelenge, kwamba wakisema labda Pampers imekaa naye kwa muda mrefu ikamtoa lengelenge. Na nyingine zaidi kwamba unapotumia bidhaa ya Pampers, kwanza Pampers yake iko madhubuti na nzuri sana sana zaidi ya sana. Hivyo.
Tukushukuru sana.
Na halo,
Tupate namba yake, tumefurahi na majibu yake.
Hello, wanataka namba yako tafadhali.
Naomba namba yake ya simu.
Ameondoka.
namba yangu ya simu si ndio hii hapo?
Sawa, usikate kwanza, usikate simu yako tafadhali.
Sawa,
Yammy Yami popote ulipo, tumekufikia. Fungua Android yako, subscribe, like, comment na share. Yammy Yami TZ.
Asante sana kwa swala lako zuri ambalo kwamba nataka kutaja maeneo, lakini kwa faida ya wasikilizaji naomba nimpe balozi wetu wa hii Yammy Yami washing powder azungumze machache kuhusiana na ujio wa hii bidhaa yetu mpya ambayo inasubiriwa kwa hamu kila siku. Simu zinaingia, watu wanaulizia sabuni ya Yammy Yami lini. Kwa hiyo mwenyewe mwenye sabuni yupo hapa amefika. Naomba nimkaribishe dokta azungumze machache kuweza kuwatoa kiu wa Zanzibari na Watanzania kwa ujumla wanaosubiri sabuni.
Tukushukuru sana kupitia 0772102900. Msikilizaji, tutumie ujumbe wako pia tutausoma. Karibu sana.
Mie niseme kwanza Waislamu salamu aleikum, na wale wasiokuwa Waislamu basi wote tupo pamoja nao.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukushukuru. Ungetuambia kwanza unaitwa nani?
Kwa kweli
Pengine sisi tunakufahamu lakini msikilizaji anataka kukufahamu pia.
wengine hawajanifahamu, lakini waliposikia sauti kidogo kidogo wanitamburikiwa. Bwana, mimi nazungumza Mpemba. Sasa Yammy Yami kawaida yake huangalia zile changamoto za wanajamii, za wananchi ndani ya taifa lake. Walipoona changamoto ya Pampers zinazoletwa watoto za waumiza, za waasiri, wakaona bora sasa sie tuwalete watu Pampers kutoka Yammy Yami. Kwa zikaletwa Pampers bora, na kila mmoja anayetumia leo basi hawezi kutumia nyingine. Sasa wakaona sasa hii Zanzibar au Tanzania kuna watu wanapofua basi kutoka ngozi Mungu kwenye mikono.
Ndio.
Kwanza ni mimi hapa.
Mambo kama hayo. Sasa ya sema suala hili wataka walikomeshe au tunataka tulikomeshe ili tuboreshe watu wawe hawahangaiki tena.
Ndio.
Mpaka Adila alimba kule ukti Adila asema sio zile za nini hizo hazitaki kutumia nguvu hizo.
Ndio.
Yammy Yami hivi karibuni itafika Yammy Yami washing powder, kila mmoja ataifurahia sabuni hii.
Ndio. Kabisa kabisa.
Muda mwingine unaweza ukatia maji kidogo, ila usiisunze tena.
Ala.
Aka watu wasema kizuri cha juza ati kibaya cha jitembeza.
Sawa. Hakika.
Basi kuna mambo mazuri yaja.
Tukushukuru.
Sawa sawa.
Shukrani sana. Huyo ni Mao Mpemba.
Doktor. Wengi wamependa kumwita Mau Mpemba. Kila mtu wanakuwa wana deliver, manake wanamfuata kule ambako alipo. Hii kwa Yammy Yami ipoje na Mna mipango gani labda kama itakuwa haipo, na mna mipango gani ili kuona kwamba pia na nyinyi mnaingia huko?
Asante sana kwa swali lako zuri, maanake umeniwahi.
Na ndio.
YAMMY YAMI kwanza tupo kivingine. Tumejipanga kidigital zaidi.
Okay.
Tupo Instagram ambao tunapatikana YAMMY YAMI Zanzibar au YAMMY YAMI TZ.
Na ndio.
Tupo kwenye Instagram. Pia tupo kwenye Facebook ambayo inaitwa YAMMY YAMI Zanzibar na YAMMY YAMI TZ. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye kwamba anaweza kutoa oda yake online, basi tunafanya delivery hiyo, no problem.
Kwa hiyo mnafanya delivery kama kawaida.
Tunafanya delivery kama tunafanya kwenye mitandao mingine. Na pia kikubwa zaidi ambacho kwamba cha kuonyesha ubora, tunaposema kwamba tuna ubora na kiwango cha kimataifa, YAMMY YAMI ipo Alibaba. Alibaba.com YAMMY YAMI pale imesajiliwa na tunasambaza bidhaa nje ya Zanzibar na ndani ya Zanzibar na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tayari kufikia kiwango cha Alibaba, maana yake ni international brand Hasa YAMMY YAMI baada ya kupata usajili huo, sasa hivi mtu aliyoko Ujerumani anaweza kuoda YAMMY YAMI.
kabisa.
Mtu aliyoko wapi, anako sehemu mbalimbali za dunia, tupo Alibaba.
YAMMY YAMI popote ulipo tumekufikia. Fungua Android yako, subscribe, like, comment na share. YAMMY YAMI TZ.
Namba za YAMMY YAMI, tupe oda zako ukiwa upo kaskazini, upo kusini, upo wapi, YAMMY YAMI inaweza kukufikia. Tupigie simu ama hata tuandikie text message kwa 0772 alafu 057 645. Popote pale ulipo YAMMY YAMI inaweza kukufikia. Narejea tena kauli ya Madam Fatma kwamba YAMMY YAMI love your baby, YAMMY YAMI love your family. Epuka usumbufu, epuka feki, chagua YAMMY YAMI.
Tukushukuru sana.